Habari za saa hizi, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea Tanzania. Leo mtakuwa nami katika somo la sayansi na mada isemayo viumbe hai. Kwa kwanza, maana ya viumbe hai. Viumbe hai ni vitu vyote vyenye uhai. Tunapozungumzia viumbe hai ni vitu vyote ambavyo vina uhai, au tunaweza kusema kuwa viumbe hai ni vitu vyote vinavyoonyesha tabia na sifa zote za uhai kwa kiumbe. Mfano wa viumbe hao ni kama bakteria, mimea, wanyama na kadhalika. Vile vile viumbe hai huweza kuwa na sifa mbalimbali. Kwa kuangalia hapa sifa za viumbe hai, viumbe hai huwa na sifa kuu saba ambazo ni: moja, kula. Ili kiumbe hai kiweze kuishi lazima kuweza kupata chakula na kuweza kula. Kula, viumbe hai wanapopata chakula na kula huwasaidia katika kukua na kupata nguvu. Viumbe hai wanapokuwa wanakula chakula, chakula kile kinaweza kuwasaidia kuweza kupata nguvu na kuweza kukua. Tuseme mfano wanyama. Wanyama hupata chakula, wanategemea mazingira au mimea kuweza kupata chakula, na wanyama wengine hutegemea wanyama wenzao ili kuweza kupatia chakula. Lakini tunapozungumzia mimea, mimea wenyewe wana uwezo wa kujitafutia chakula, kujitengenezea chakula wenyewe kupitia usanishaji chakula. Wanatengeneza chakula ambacho kinasaidia wenyewe katika kukua kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa mfano, unapokuwa unapanda mbegu au unaotesha miti, ili iweze kukua lazima ipate chakula, jitengenezee chakula chake ambacho kitasaidia kukua kutoka sehemu ile ya mbegu au miche na kuweza kuwa mmea mkubwa. Na hivyo hivyo ndio kwa wanyama pia. Sifa nyingine ni kupumua. Tunaposema kupumua, kupumua ni kitendo cha kuvuta hewa ndani na kuitoa nje ya mwili wa kiumbe hai. Kupumua ni kitendo cha kuvuta na kutoa hewa nje kutoka katika mwili wa kiumbe hai. Wanyama hupumua kupitia Wanyama huweza kupumua kwa kutoa gesi ya carbon dioxide na kuweza kuingiza gesi ya oxygen ndani ya mwili. Na kwa mimea, mimea wenyewe huweza kupumua kwa kuvuta hewa ya carbon dioxide kutoka kwa wanyama na kuweza kutoa hewa ya oxygen ambayo wanyama wenyewe hupokea na kuitumia katika upumuaji. Vile vile sifa ya tatu ni kuitikia vichocheo. Wanyama au tuseme viumbe hai huitikia vichocheo. Viumbe hai huitikia vichocheo kutoka ndani na nje ya mwili. Mfano wa vichocheo ni mwanga na joto. Viumbe hai wote wanaweza kuitikia vichocheo. Mfano wa vichocheo ni mwanga na joto. Mimea huweza kuitikia vichocheo kupitia mizizi, majani, maua au shina. Vile vile wanyama huitikia vichocheo kupitia milango ya fahamu. Mlango wa fahamu hiyo ni kama vile pua, ulimi, ngozi, macho na kadhalika. Sifa nyingine ya nne ni kujongea. Viumbe hai wote wana sifa ya kujongea, si mnyama wala mimea. Kwa kujengea ni kitendo cha kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine au kwa kubadili mwelekeo. Mfano, mimea hujongea kupitia shina, mmea hujongea kufuata mwanga na mizizi kufuata maji. Tunapozungumzia kujongea ni kitendo cha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine au kwa kubadilisha mwelekeo. Mfano hapa tunaweza kuona wanyama. Wanyama wenyewe huweza kujongea kwa njia ya kutembea au kukimbia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani tunapozungumzia mimea, mimea yenyewe haina uwezo wa kujongea kutoka sehemu moja kwa kuweza kutembea au kukimbia, ila wanyama wenyewe wanaweza kujongea kwa kupitia shina. Shina huweza kujongea kwa kufuata mwanga wa jua na mizizi kujongea kwenda chini ya ardhi ili kutafuta maji. Hivyo ndivyo mimea huweza kujongea, ni tofauti na wanyama wanavyojongea. Sifa nyingine ya viumbe hai ni kuzaliana. Kuzaliana huweza kusaidia Kuongeza idadi ya viumbe hai. Viumbe hai wanapokuwa wanazaliana inawasaidia kuongeza idadi. Tuseme kwa mfano, kunapokuwa na tuseme mfano binadamu, baba na mama, ili kuweza kuongeza idadi ya familia yao lazima watazaliana na kuweza kuongeza watoto ambao wataweza kuongeza idadi ya familia yao. Hapo tunaona mfano wanyama kuzaliana kwa kuzaa watoto au kutaga mayai, na mimea huzaliana kwa kuotesha mbegu au mashina na vipandikizi. Wanyama tunaona kwa wanyama wenyewe wana uwezo wa kuzaliana kwa kutaga mayai au kuzaa watoto. Kuna aina mbalimbali za wanyama ambao wengine wana uwezo wa kuzaa na wengine kutaga mayai. Mfano binadamu hatagi mayai, yeye anazaa moja kwa moja. Na kuna wanyama wengine mfano nyoka, yeye hutaga mayai na kuweza kutotoa na kupata watoto. Lakini kwa mimea yenyewe inazaliana kwa kupanda mbegu, vipandikizi au mashina, ndio ambapo mimea huweza kuzaliana. Sifa nyingine, kutoa takamwili. Takamwili hutolewa kwa njia ya hewa na majimaji. Takamwili hutolewa kwa njia ya hewa na majimaji. Mimea huweza kutoa takamwili kwa njia ya gesi, maji au utomvu. Kama tunavyojua kuna mimea mingine ambayo hutoa utomvu. Wanapokuwa wanatoa ule utomvu, ndio wanapotoa takamwili kutoka kwenye shina zao au mmea huo. Pia mmea huweza kutoa maji. Mara nyingi unapokuta wakati wa asubuhi au ukachukua mfuko na kufunga katika jani la mmea na kuliacha kwa siku mbili au siku kadhaa, lazima utakuta kwenye ule mfuko kuna maji. Kwa hiyo ile ndio takamwili ambayo mmea huitoa kutoka kupitia majani na kwa njia ya maji. Pia hutoa takamwili kwa njia ya gesi, mfano gesi ya carbon dioxide. Mmea haitumii gesi ya, kwa mfano mmea gesi ya oxygen. Maana tunavyojua kwamba gesi ya oxygen inatumiwa na wanyama na si mimea. Kwa hiyo wanapokuwa wanatoa ile gesi ya oxygen, pale wanakuwa wanatoa takamwili. Pia tukiangalia kwa wanyama, wanatoa takamwili kwa njia ya kupumua, majimaji. Mfano wanyama huweza kutoa takamwili kwa njia ya maji kwa kukojoa au kutokwa jasho, ambao majimaji ile huwa na chumvi chumvi. Kwa ile chumvi inakuwa ni takamwili ambayo inatolewa kwa njia ya mkojo na jasho. Pia huweza kutoa takamwili kwa njia ya kupumua. Sifa nyingine ya viumbe hai ni kukua. Kukua ni kitendo cha kuongezeka kwa uzito, ukubwa na umbo la seli. Viumbe hai hukua kwa kuongezeka kimo na uzani. Kukua. Viumbe huweza kukua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Chukulia mfano mimea. Mimea tunapokuwa tunaotesha mbegu au mashina, tunategemea kuwa utakuwa kutoka katika ile hatua ya mbegu au shina na kuweza kuwa mmea mkubwa. Kwa pale tunapata sifa mojawapo ya viumbe hai kuwa inaweza kukua. Maana haitabakia pale pale ulipopanda kama mbegu, lazima itaota kutoka hatua ya mbegu na kuweza kuwa mmea mkubwa. Ndio vile vile kwa wanyama pia. Wanyama unapopata kwa wanyama huzaliana, sifa mojawapo. Na wanapokuwa wanazaa watoto, wale watoto ili kuweza kukua na wenyewe kuanza kuwa kutoka katika hatua ile ya utoto na kuwa katika hatua ya utu uzima au kubwa, lazima wakue. Baada ya hapo, baada ya kuona sifa zote kuu saba za viumbe hai, tutaangalia makundi ya viumbe hai. Katika viumbe hai tuna makundi makuu mawili katika mazingira yetu, ambao kundi la kwanza ni kundi la mimea na la pili wanyama. Kwa kuangalia kundi la wanyama, kundi la wanyama hujumuisha viumbe mbalimbali ambao wanapatikana katika mazingira. Mfano wa viumbe hao ni kama vile minyoo, sisimizi, mbu, mbwa, samaki.
na wanyama wengine wengi ambao wanapatikana katika mazingira yetu. Tunaendelea mada yetu ya viumbe hai na tunaenda kipengele cha makundi ya viumbe hai. Viumbe hai tumeweza kuona kuwa wamegawanyika katika makundi makuu mawili kutoka katika mazingira, ambapo kundi la kwanza ni kundi la mimea na la pili kundi la wanyama. Kundi la wanyama hujumuisha viumbe mbalimbali kama vile minyoo, sisimizi, mbu, mbwa, binadamu na wanyama wengine wanaopatikana katika mazingira. Kundi la mimea hujumuisha viumbe ambao wanatofautiana kimaumbile, njia za uzazi na makazi. Mfano, mchungwa, maharage na nyasi huwa katika kundi moja la mimea. Makundi haya ya wanyama na mimea yamegawanyika katika makundi madogo madogo yenye sifa zinazofanana. Makundi ya mimea. Katika makundi ya mimea yamegawanyika katika sehemu kuu mbili, na hapa tutaweza kuangalia kundi la mmea inayotoa maua na mimea isiyotoa maua. Japokuwa mimea imegawanyika katika makundi manne, lakini hapa tutaweza kuangalia makundi mawili ya mimea ambayo ni mimea inayotoa maua na mimea isiyotoa maua. Tukianza na mimea inayotoa maua, hii ni aina ya mimea ambayo huwa ndiyo sehemu kuu ya uzazi. Mimea inayotoa maua ni mimea ambayo huwa ndio huwa sehemu kuu ya uzazi, na mfano mimea hii ni kama michungwa, miembe, sababu hutoa maua. Wakati wa kuzaliana lazima itoe maua, na ile maua ndio ambayo inaweza kukua na kuweza kuwa tunda. Pia katika kundi hili la mimea inayotoa maua, ua hubadilika kuwa tunda na ndani ya tunda mbegu hukua na kukomaa. Kama nilivyoelezea mwanzoni, katika aina hii ya mimea inayotoa maua, baada ya kuwa ua lishatoka, ua lile huweza kubadilika na kuwa tunda, na ndani ya tunda huwa na mbegu ambayo mbegu ile huweza kukomaa na kuweza kukomaa, na baada ya kukomaa inaweza kutumika tena kuweza kupandikiza na kuweza kutoa mmea mwingine. Mfano wa mimea hiyo ni kama ngano, maharage, miembe, michungwa na mimea mingine mingi. Pia tutaangalia matumizi ya mimea inayotoa maua. Mimea inayotoa maua hutumika kama chakula. Kama tunaona pale maharage, miembe, yote hii hutumika kama chakula ambayo husaidia wanyama kuweza kutumia kama chakula na kuweza kujiongezea nguvu katika miili yao. Pia hutumika kama dawa. Kuna aina nyingine ya mimea ambayo inatoa maua hutumika kama dawa, ambayo wengine huweza kutumia maua yale kama dawa au mmea wenyewe kupitia matawi yake kuweza kuitumia kama dawa. Pia matumizi nyingine ni hutumika kama kuni. Mmea unaotoa maua pia huweza kutumika kama kuni. Hii ni baada ya ule mmea kuweza kukauka na kuweza kutumika kama kuni katika shughuli mbalimbali kwenye mazingira. Nyingine hutumika kama makazi ya wanyama. Mimea mingine pia, mimea inayotoa maua pia huweza kutumika kama makazi ya wanyama. Mfano ya wanyama hao, nyoka. Kuna nyoka wengine ambao hukaa juu ya miti, na pia sisimizi unakuta wamejenga juu ya miti au na vile vile nyuki huweza kutumia mimea hiyo kama sehemu ya makazi.
Makundi ya mimea inayotoa maua. Baada ya kuangalia matumizi ya mimea inayotoa maua, sasa tunaenda kuangalia makundi ya mimea inayotoa maua. Mimea inayotoa maua imeweza kugawanyika katika makundi makuu mawili ambayo ni kundi la monocotyledon na kundi la dicotyledon. Tukianza na kundi la monocotyledon, hii ni mimea ambayo hutokana na mbegu ambazo zina ghala au cotyledon moja. Monocotyledon ni mimea ambayo hutokana na cotyledon moja au tunaweza kusema hutokana na ghala moja. Mfano wa mimea au ambayo huwa na monocotyledon au huwa na ghala moja tunasema ni mtama, ulezi, mahindi, ngano na mimea mingine mingi. Sifa za mimea ya monocotyledon ambayo huwa na ghala moja. Sifa ya kwanza, huwa na ghala moja. Tunaona kuwa mimea ya monocotyledon lazima iwe na ghala moja, kama tulivyoona mahindi. Ukiweza kuikata katikati ile mbegu ya hindi huwa ina cotyledon moja. Ni tofauti na ukikata mbegu ya maharage ambayo inaweza kugawanyika katika vipande viwili. Sifa nyingine, huwa na vena zilizo sambamba kufuatana na urefu wa jani. Pia tunaona kuwa kumbe aina ya mimea monocotyledon pia huwa na vena ambazo ni sambamba, tofauti na mimea ya dicotyledon. Pia sifa nyingine, huwa na mizizi ya nyuzinyuzi inayoota kwa pamoja kwenye kitako cha shina. Mimea ya monocotyledon pia huwa na nyuzinyuzi inayoota kwa pamoja kwenye kitako cha shina. Pia sifa nyingine, haina mzizi mkuu. Mimea yote hii ya monocotyledon huwa haina mzizi mikuu. Na tunaona kwamba mzizi mkuu ule ambao hupenyeza chini ya udongo au ardhi kwenda kutafuta maji, na ndio inashikilia mti kuweza kusimama imara. Lakini katika mmea wa monocotyledon yenyewe haina mzizi mkuu, bali huwa na nyuzinyuzi inayoota pembezoni mwa nini? Mwa shina. Baada ya kuangalia mada yetu ya viumbe hai na tukaangalia vipengele mbalimbali, na tutamalizia kwa kuangalia zoezi lifuatalo. Namba 1 linasema eleza maana ya viumbe hai. Hapo tutaweza kueleza maana ya viumbe hai kama tulivyojifunza toka mwanzo. Swali la pili linasema ainisha makundi makuu ya viumbe hai, na swali letu la mwisho linasema kuwa kwa kutumia mifano eleza sifa kuu 7 za viumbe hai. Na hapa pia tutaweza kuelezea sifa kuu 7 za viumbe hai kama tulivyojifunza mwanzo.